Sehemu ya pili, kama unakumbuka vizuri tulipoishia katika simulizi yetu nzuri inayoitwa Mchoro wa Ajabu, ni pale ambapo Mudrik alikuwa anazungumza na Bobu na alikuwa anamueleza kwamba ile safari yao ya kwenda kwa mtaalamu sasa haipo tena. Sababu ilikuwa ni kwamba alikuwa ametokewa tena na yule jini na kuonywa kwamba sijaribu kabisa kwenda huko. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mchoro wa Ajabu iliyoandikwa na Hussein Molito. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii in case hujaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi unaweza kuipata kwenye application ya SMix app, ambako huko tunaweka mwendelezo wa simulizi nyingi ambazo ni mpya zimeanza hapa YouTube. Unaweza kuzipata kwa urahisi katika application hiyo ya SMix app. Mchoro wa Ajabu sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix. Mudrik alibaki akiwa anajifikiria pale pale bila kupata majibu. Alikata shauri la kuamua kwenda kazini kama kawaida yake. Wakati akiwa anaendelea tu kupiga kazi, alipigiwa simu na Voni. Aliamua kupokea simu ile na kumsikiliza ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza naye. Vipi, uko poa? Aliuliza vile Voni mara baada ya salamu. Niko poa tu, niambie, alizungumza vile Mudrik. Nasikia tu kwamba umehamia nyumbani kwa rafiki yangu Tina. I wish siku moja nije nikuone wangwe, alizungumza vile Voni huku akiwa anacheka cheka mwenyewe. Karibu, alijibu vile Mudrik kimkato tu. Sawa, lakini la muhimu lililonifanya na kupigia simu ni kuhusu ile pesa yako ya kodi ile. Mbona jamani umeamua kumsusia mama yangu pesa? Alizungumza vile Voni na huku alikuwa anaonyesha hali ya kuhuzunika hivi. Mimi najua vizuri tu hali ya mama yako Voni. Alikuwa anatamani tu mimi nihame wakati ana pesa ya kunirudishia. Kwa hivyo nikaamua niondoke na mpaka atakapopata hiyo pesa ndo atanitafuta. Kama mmeshaipata basi naomba nitumieni tu pesa yangu hata kwenye simu tu. Nadhani hayo ndio maamuzi yangu sahihi. Alizungumza pale Mudrik na kumsikiliza Voni atazungumza kitu gani. Kwa sasa mama amejua ukweli kwamba wewe hutembei kabisa na mimi. Anajuta sana na anatamani hata uje kuombe msamaha. Alizungumza pale Voni. Swala la kuja ukoo haliwezekani. Lakini wewe mwambie tu kwamba sina kinyongo naye. Tukikutana barabarani tusalimiane tu, kwa sababu hizi ni changamoto za maisha, na alikuwa sahihi kabisa kwa ajili ya ulinzi wa mtoto wake wa kike. So ukweli kutoka moyoni ni kwamba nimeshamsamehe kabisa. Wewe mwambie hivyo tu, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Voni ashushe pumzi ndefu. Sawa. Kwa hivyo sasa hivi uko wapi? Aliuliza vile Voni. Nipo kazini. Nije saa ngapi sasa kusudi nikukute? Aliuliza vile Voni. Saa moja moja hivi nitakuwa nimesharudi tayari nyumbani, alijibu vile Mudrik na kisha kukata simu ile. Alitoka kazini jioni kama kawaida yake na kurudi nyumbani. Alimkuta Tina akiwa kibarazani na kama kawaida alimsalimia. Aliingia chumbani kwake na kutulia. Simu yake alianza kuita na jina la Voni likatokea kwenye kioo cha simu hiyo. Vipi, umesharudi tayari? Aliuliza vile Voni. Yeah, alijibu vile Mudrik na Voni alikata simu. Dakika 15 baadaye alisikia sauti ya Voni kwa mbali akiwa anazungumza na rafiki yake Tina kwa nje. Mara baada ya robo saa alisikia mlango wake ulikuwa unagongwa. Alienda kufungua na kisha kuwakaribisha ndani wawili hao. Usafi wa Mudrik ulikuwa ni kitu kingine kabisa cha kuvutia machoni mwa wasichana hawa ambao ndio ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kupata nafasi ya kukaribishwa ndani. Yaani mimi nachokaga tu hapa kakaangu. Yaani mbali na kuwa ushinde nyumbani na unabano sana na kazi zako, lakini kwenye masuala ya usafi unazingatia kweli kweli, alizungumza vile Voni na kumfanya Mudrik atabasamu kidogo. Ni mazoea tu. Hata mimi napenda sana kukaa sehemu ambayo ni safi. Huwa najihisi amani sana napokuwa ni msafi kila muda, alizungumza vile Mudrik na kuangalia kwa zamu wasichana hawa wawili ambao walikuwa wanatabasamu tu. Unatumia air fresh gani Mudrik? Maana pananukia humu balaa. Swali hilo likamfanya Mudrik ashtuke kidogo, kwa sababu ile harufu ya yule jini ni kweli kabisa ilikuwa inaendelea kusikika mle ndani mpaka muda huu. Alikuwa nadhani kwamba pengine yeye peke yake ndio alikuwa akinusa harufu ile kwa sababu yeye ndio alikuwa ni mlengwa, lakini kuulizwa swali hilo alijua wazi kabisa kwamba hata yule jini akitokea tena basi ataonekana kwa wote mle ndani. Wakati akiwa anataka kujibu swali hilo, alitupa macho yake kwenye meza ambayo huwa anaweka mafuta yake ya kupaka na kuiona chupa ya air fresh ambayo hii ilikuwa imejiongeza tu kimeujiza na kumfanya apate la kujibu.
Ni ile pale kwenye meza pale, alizungumza vile na huku alikuwa na hema na kujaribu kujizuia utofauti wake usionekane kwa wasichana wale. Tina alichukua chupa ile na kisha kujipulizia kidogo. Kweli harufu aliyokuwa wakinusa ilikuwa inafanana kabisa na harufu ambayo ilikuwa inatoka kwenye chupa ile. Hofu na mashaka kwa pamoja vilimkumba sana Mudrik. Akaona ni wazi kabisa kwamba wasichana hawa walikuwa wanataka kumletea zahama kutoka kwa malkia wa majini. Haraka sana alipata wazo pale pale. Mnaonaje kama tukienda mahali tukapata mbili tatu? Karate ya Modi ilikuwa ni dume. Wote walikubaliana naye. Mudrik alichungulia mfuko wake na kugundua kwamba alikuwa na akiba ya shilingi 50,000. Ilikuwa ni nyingi. Alihisi kwamba itatosha kabisa kuburudisha nafsi za wasichana hawa. Walitoka nje na kuita bajaji. Mudrik akamweleza dereva wa bajaji baa iliyopo mtaa wa 6 kutokea pale ambapo alipo. Walikubaliana bei na kisha kuanza safari. Macho ya Tina muda wote yalikuwa yanamwangalia Mudrik kwa matamanio kweli kweli, hali iliyofanya hata Voni aanze kuona wivu pale pale. Jamani, mimi sinywi sana, mamangu ni wa karne ya 20, si mnajua eh? Atanichamba mpaka nione dunia hii chungu. Kauli ya Voni ilifuatiwa na kitendo chake cha kusimama. Mbona mapema hivyo jamani, ndo kwanza bia tatu tu, na tena naweza kusema kwamba ni mbili tu na nusu umekunywa eh? Kwa maana hii hujamaliza kabisa. Maneno ya Mudrik akamfanya Tina tabasamu kidogo. Kichwa changu jamani ni panzi hiki. Acha tu nirudi nyumbani, asante sana kwa ofa yako Mudi. Voni alizungumza hayo na kisha kukumbata mkoba wake kwa pani. Sawa basi, acha na kupatia nauli. Mudrik alichomoa noti ya shilingi 10,000 na kisha kumkabidhi Voni. Asante sana basi, tutawasiliana eh? Alizungumza vile Voni na huyo aliondoka. Kwa Tina ilikuwa ni nafasi yake sasa, japo hakuwa na jeuri ya kuzungumza chochote. Alikunywa bia kwa sifa kweli kweli na kwa kasi yake akalewa mapema. Nahitaji kulala Mudrik. Sauti ya kilevi ya Tina ilimfanya Mudrik amuite mhudumu na kumalizia kulipa kiasi ambacho alikuwa anadaiwa. Basi twende ukalale nyumbani, Mudrik alimjibu vile na kumshika mkono akaanza kuondoka kwa mwendo wa kilevi. Aliweza kummiliki mpaka barabarani. Hapo alichukua usafiri wa bajaji na kurudi naye nyumbani. Alihakikisha ameingia nyumbani kwao na yeye akaenda chumbani kwake, akiwa kwenye tafakuri za kukitazama kitanda kilichompokea kwa mazonge kila alipokuwa analala. Ndipo alisikia mlango wake walikuwa unagongwa kwa fujo kweli kweli. Nani? Mudrik aliuliza vile kabla ya kufungua mlango ule. Nimekuja na surprise kabla ya kwenda kulala. Sauti ya kilevi ilitua masikioni mwake na alimtambua kabisa kwamba huyo alikuwa ni Tina. Alifungua mlango Mudrik, mshangao mkubwa sana wakatibu wa mishipa yake afahamu. Tina alikuwa kwenye taulo peke yake na kama haitoshi alienda kujilaza kitandani kwa Mudrik. Tina, umelewa unajua. Naomba nenda chumbani kwako basi ukapumzike. Mudi alizungumza vile kwa sauti ya chini kidogo. Nilipokuambia kwamba nina surprise yako basi ndio hii sasa. Leo nataka kukupatia mwili wangu pamoja na nafsi yangu Wizard. Alizungumza vile Tina kwa sauti ya kilevi kweli kweli. Mimi siwezi kabisa kulala na wewe wakati umelewa. Tafuta siku ambayo uko mkavu kabisa ili wote tuwe na akili timamu kabisa. Mudrik alienda kufungua mlango na kisha kumpatia ishara Tina kwamba ondoke. Usikatae Wizard. Napenda sana kuwa na wewe usiku huu jamani, alilalamika vile Tina. Sijakataa kulala na wewe Tina, lakini mimi naona sio sawa kabisa kulala na wewe nikiwa nina uhakika kabisa kwamba hujatimia kiakili. Akili yako imechanganyikana na pombe Tina. Basi leo hatutafanya chochote, lakini tunaomba usio mbali na mimi. Tina alizungumza vile kwa sauti nyongefu. Okay, sawa. Mudrik alijibu vile na kumtazama Tina, naye alimuonyesha tabasamu hivi. Alishuhudia Tina akiwa anavua taulo na kubaki nguo ya ndani peke yake. Walilala pamoja na huku Tina alikuwa na utawala mwili wa Mudrik kwa kumwekea paja lake na mikono yake kifuani mwake. Hisia za kiume zilikuwa zinamtesa sana Mudrik, lakini akikumbuka onyo ambalo alikuwa amepewa na Malkia wa Majini, viungo vyote vya uzazi vilikuwa vinasalimu amri na kulala pale pale. Yaani kweli tunalala hivi hivi mpaka asubuhi bila hata kuonjana kidogo, mpenzi wangu? Aliuliza vile Tina mara baada ya kugalagala na kuhangaika juu akiwa anamchezea mwanaume huyu ambaye hakuwa anaonyesha hisia zozote za kutaka kufanya mapenzi naye. Ndio hivyo Tina, tutafutane siku nyingine ndo nitakuonyesha kazi. Majibu ya Mudrik akamfanya Tina aamini kwamba mwanaume huyo alikuwa amesimamia kweli kweli msimamo wake. Hofu ya kutokewa na Malkia wa Majini ilimfanya achelewe kupata usingizi kabisa. Ulikuja kumchota kwa kasi saa 9 za usiku.
Alikuja kukurupuka saa 3 asubuhi. Alimuona Tina akiwa anamalizia kuandaa chai. Wewe, yana bado hujaenda kwenu tu? Wakigundua sasa kama umelala humo ndani kwangu haiwezi kuwa msala? Mudrik aliuliza vile kwa hamaki kweli kweli. Mimi ni mtu mzima Mudrik, usiwe na wasiwasi kabisa kipenzi changu, Tina alijibu vile kirahisi. Hakujua kabisa kilicho mbele ya giza nene lililokuwa limetanda kwenye upeo wa macho yake. Mudrik aliinuka na kwenda kuswaki, akarudi kunywa chai na Tina, na mara baada ya hapo aliagana. Tina alienda kwake na yeye ndipo alipopata nafasi ya kwenda kuoga. Alielekea kijiweni kwake kutafuta riziki kama kawaida. Alifika kule kijiweni na kukuta kuna wateja wawili wakiwa wanasubiria foleni. Alimpatia salamu ya juu juu tu Bob na kisha kuanza kazi. Hivyo namkumbuka yule dada ambaye tulienda kumpakia rangi nyumba yake na akatulipa mpunga mrefu yule? Aliuliza vile Bob, na huku wote walikuwa wanaendelea na kazi tu. Ah, yule dada wa Kinondoni yule? Aliuliza vile Mudrik ili kuhakikisha kwamba kumbukumbu zake zilikuwa sawa. Ndo huyo huyo. Sasa hapa amenipigia simu na ameniambia kwamba nakuhitaji leo ukiwa na nafasi. Alizungumza vile Bob na kumfanya Mudrik ashangae kidogo. Hajakudokeza kabisa alikuwa na shida gani na mimi? Aliuliza vile Mudrik. Nilimuuliza lakini hakunijibu kwamba alikuwa na shida gani na wewe. Sema ukimmaliza huyo mtu naenda tu ndugu yangu. Unaweza kukuta kwamba kuna mchongo wa mpunga mrefu kule kweli huko. Alizungumza vile Bob na kumfanya Mudrik akubaliane na Bob. Mara baada ya kuingiza shilingi 5,000 mfukoni mwake, aliamua kuunganisha magari kuitafuta Kinondoni. Alifika nje ya nyumba ya dada huyo na kugonga mlango. Wewe ni nani? Na una shida gani? Aliuliza vile mlinzi ambaye sura yake ilikuwa ni ngeni kabisa kwa Mudrik. Alikuwa ni tofauti kabisa na yule mlinzi ambaye walimkuta mara ya kwanza. Nilikuwa na shida na mama mwenye nyumba hii hapa, alizungumza vile Mudrik na kumwangalia mlinzi huyo. Nimwambie nani anamuulizia? Aliulizia vile mlinzi na kumtolea macho Mudrik. Mwambie tu kwamba mchoraji ameshafika, alizungumza vile Mudrik, na yule mlinzi alifunga geti na kwenda ndani. Dakika moja baadaye akarudi na kisha kufungua tena geti hilo. Karibu, alimkaribisha vile mlinzi huyo, na Mudrik aliingia ndani na kumkuta dada huyo aliyekuwa amejiachia sebuleni kwake tu. Alikuwa amevaa sketi jinsi fupi na juu alikuwa amevalia nguo fulani laini. Ilikuwa ni transparency na huko ndani sidilia ndogo iliyokuwa imeboost maziwa yake ilikuwa inaonekana vizuri kabisa. Mapaja meupe yaliyokuwa wazi ndio yalikuwa ya kwanza kumkaribisha Mudrik alipoambiwa kae kwenye sofa lililokuwa likilingana na sofa ambalo alikuwa amekaa dada huyo mrembo. Unatumia kinywaji gani? Aliuliza vile dada wa kazi ambaye alifika haraka mara baada ya kumwona mgeni huyo akiwa amekaa kwenye sofa lile. Naomba maji ya kunywa tu, alizungumza vile Mudrik, na muda si mrefu yule dada wa kazi akaleta glasi ambayo ilikuwa na tishu ndani yake, akaleta na maji ya lita 1.5 ya Kilimanjaro baridi. Alimwangalia dada huyo ambaye yeye alikuwa anakunywa Amarula, na huku chupa nyingine ndogo ilikuwa imelala chini tu kuashiria kwamba alikuwa ameanza kunywa muda mrefu kidogo. Tabasamu lililokuwa limetoka lilikuwa linaashiria kwamba dada huyo alikuwa ameshakolea na kinywaji hicho. Macho malegevu kama mtu aliyekula kungu yaliongeza mvuto wa dada huyo ambaye aliyatuliza macho yake kwa Mudrik ambaye alipata tabu kumwangalia usoni. Rangi uliopiga chumbani kwangu kuna sehemu fulani hivi imechafuka, kwa hivyo nataka uirudishie tena, alizungumza vile dada huyo mara baada ya kuulizwa na Mudrik sababu ya kumuita pale ilikuwa ni ipi. Ni rangi gani tena hiyo? Ya green apple au ni ipi? Aliuliza vile Mudrik. Nimeshanunua tayari, wewe twende tu nikakuonyesha kusudi uirudie, alizungumza vile dada huyo na kunyanyuka. Alitangulia na Mudrik akawa anamfuata kwa nyuma tu. Walifika ndani na Mudrik aliona kweli ile rangi ilikuwa na uchafu fulani hivi, lakini sehemu ilikuwa ni ndogo tu. Aligeuka nyuma na kisha kumkuta dada alikuwa anafunga mlango na huku alikuwa anauegemea na kumwangalia kimahaba zaidi. Wakati akiwa ametoa macho kumwangalia, alisikia sauti ya zipu ya dada huyo, na punde tu kimini hicho ambacho alikuwa amevaa kilianza kushuka na kumfanya Mudrik azidi kutoa macho mara baada ya kuona tukio hilo ambalo alikuwa analifananisha na msichana ambaye alikuwa anakaribia kubakwa na huku akiwa hana mtetezi kwenye poli lenye kiza kinene kweli kweli. Wakati akiwa anatoa macho, ghafla dada huyo alimfikia na kisha kumsukuma kitandani. Hapo ndipo alipochoka kabisa mara baada ya kuanza kuinusa hewa ambayo alikuwa akifananisha na harufu ya yule jini ambaye alikuwa amemtokea. Kweli alipogeuka kumwangalia tena, ndipo alipokutana na sura ya yule malkia wa majini yule. Mudrik alianza kurudi nyuma ya kitanda na huku alikuwa anaonyesha ishara zake za kuogopa.
Unaogopa kitu gani sasa? Jamaa, kuna kitu cha ajabu ambacho nimekifanya hapa? Aliuliza pale malkia huyo, na huku alikuwa anamsogelea Mudrik. Mudrik alikataa na huku alikuwa anatikisa kichwa chake tu. Nimeamua kuja kukupongeza kwa kuweza kugoma kufanya mapenzi na ule dada kule hotelini. Sogea karibu basi nikupatia mambo live kabisa, sio ya kwenye ndoto wakati ujielewe. Alizungumza pale malkia yule na kumsogelea Mudrik na kuanza kumlambalamba kwa shingo upande. Mudrik alikubali kufanya mapenzi na jini huyo, na mara baada ya kumaliza alienda kuoga. Hakuwa ananuka, bali alikuwa ananukia marashi fulani hivi ya kuvutia kutoka kwenye jasho la jini huyo. Alipotoka kuoga alikuta ile sura ya malkia wa majini imeshamuondoka huyo dada, na alimkuta na sura ile ya mwanzo ambayo alikuwa amemkuta nayo toka awali. Nashukuru sana mchoraji, umeniweza sana na umenionyesha ufundi zaidi ya ule wa kupaka rangi, alisifia vile dada huyo na kumfanya Mudrik atabasamu kinafiki tu. Alifungua kabati dada huyo na kisha kutoa kibunda kidogo cha pesa bila kuhesabia na kumkabidhi Mudrik. Utakuja lini tena kupaka rangi kipande kilichochafuka? Aliuliza vile dada huyo kimtego mara baada ya kumkabidhi pesa hizo Mudrik. Kesho tena. Leo nimechoka sana, alizungumza vile Mudrik na kuvaa nguo zake tu. Aliziweka mfukoni hela hizo bila hata kuhesabia na kurudi nyumbani kwake. Alifika chumbani kwake na kuzitoa hela hizo na kisha kuzihesabia. Zilikuwa ni 400,000 na shilingi 80,000. Alicheka sana kupata pesa hizo, lakini alipofikiria kwamba alikuwa hana uhuru wa kuwa na msichana mwingine zaidi ya huyo, ndiyo kidogo hali hiyo ilikuwa inamnyong'onyesha sana Mudrik. Lakini kama nikiwa natoka na yule dada kama kivuli cha huyu jini itakuwa ni poa sana. Nitazungumza naye tu kama atakubali, alijisemea vile mwenyewe Mudrik na kugeuka nyuma akamkuta jini huyo akiwa na tabasamu. Yule ndio mimi mwenyewe, na mimi ndio Hilda, na mimi ndio Warda pia ambaye nilikuwa ni mchumba wako kutoka utotoni. Kwa hivyo ukianzisha mahusiano na wasichana hao ni sawa tu kama uko na mimi tu, lakini kwa wasichana wengine itakuwa ni kuwatafutia matatizo kama sio kujitafutia matatizo pia wewe mwenyewe, alizungumza pale jini huyo na kumfanya Mudrik ajue kwamba kumbe mchezo wote kutoka utotoni ulikuwa unachezwa na jini huyo ambaye hakujua ni kwa nini alikuwa ameamua kuingia katika maisha yake. Sasa nitaanzaje kuwa karibu na yule dada wa Kinondoni? Aliuliza pale Mudrik na kumfanya yule jini atabasamu pia. Kama unahitaji ukaishi mle kama baba mwenye nyumba ni sawa tu, alizungumza vile jini huyo na kisha kumwangalia Mudrik kwa macho yake makubwa lakini yasiyomtisha zaidi ya kuongeza uzuri wa sura yake tu. Nahitaji kuishi sehemu kama hizo ili kusudi niweze kuepuka vishawishi vya huyu dada wa humu ndani, maana siku akinikamata naweza kuharibu kabisa masharti na nikamponza mtoto wa watu, alizungumza vile Mudrik. Nimekuelewa ndio. Basi wewe hama, lakini vyombo viache hapa hapa. Wewe hamia tu na baadhi ya nguo zako ambazo unaziona nzuri basi, alizungumza pale jini huyo na kumwangalia Mudrik ambaye alikuwa ameshaanza kumzoea tayari. Na vipi kuhusu rafiki yangu Bobu sasa? Nahitaji kumuinua tu japo kidogo kutoka pale alipo na kuwa na ofisi ambayo inafanana kabisa na hadhi ya nyumba nitakayokuwa naishi mimi. Mimi nitawajengea ofisi mahala popote ambapo mtachagua nyinyi, na utafanya kazi kama hobi yako na sio kwa sababu tu unahitaji hela. Hapana, alizungumza vile malkia huyo wa majini na kisha kunyanyuka. Nitakuja usiku nikuage, lakini kama nikiona umechoka sana nitakuacha upumzike, alizungumza vile jini huyo na kuondoka kwa kupitia kwenye ukuta. Mudrik alishukua simu yake na kisha kumpigia Bobu pale pale. Kaka, isi nimeenda kule lakini sijapata kazi zaidi ya mapenzi tu, alizungumza vile Mudrik mara baada ya salamu, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. He, hasa hujaogopa kuhusu mkwara aliyokupatia jini wako ule? Aliuliza vile Bobu. Omba uzima tu upate story yote ndugu yangu. Yaani nahisi tukizungumza kwenye simu maongezi hayatanoga kabisa. Baadaye sasa nitakuja kwako kusudi nikupashe habari kamili. Kwa sasa naomba niache kidogo nipumzike, maana mzigo haukuwa mdogo ule, alizungumza vile Mudrik na huku akiwa anacheka cheka mwenyewe. We tamba tu mdogo wangu, alizungumza vile Bobu na huku naye alikuwa anacheka tu. Baadaye basi kusudi nisipunguze utamu wa story bure, alizungumza vile Mudrik na huku kicheko kilikuwa kimuishi. Aya bwana, naona leo umetunikiwa kitu fulani hivi amazing eh? Alizungumza vile Bobu na kucheka sana. Mudrik alikata simu na kuiweka chaji kabisa na yeye akaamua kulala. Alikuja kuamka saa 3 usiku na kutoka. Alienda mpaka nyumbani kwa Bobu ambaye hakuwa mbali sana na pale ambapo alikuwa anaishi. Alimchukua na kisha kwenda naye baa karibu na kuanza kuzungumza naye mambo. Kwa nataka kuniambia kwamba mchezo ulikuwa kati yako na jini live kabisa bila chenga?
Aliuliza pale Bobo mara baada ya kupewa stori nzima kutoka Mudrik anaingia getini kule kwenye nyumba ya kule Kinondoni. Unaambia kwamba japokuwa nilikuwa nimechoka, lakini hata yeye alikubali kwamba nina maajabu zaidi ya kwenye ndoto ambayo alikuwa ananibaka bila mimi kujijua. Alizungumza pale Mudrik na kumfanya Bobo atabasamu kidogo. Una hatari sana mtu wangu. Sasa majini wana ladha gani? Aliuliza pale Bobo kama vile alikuwa anatamani na yeye pia apate zari kama hilo. Watamu sana yani. Kwanza wana joto fulani hivi amazing wakati mkiwa kwenye mchezo. Lakini pia wana vitu adimu sana ambavyo vinakutia hamu ya kupanda kifuani kila mara. Lakini tatu, jasho lao ni kama perfume fulani hivi amazing. Yani ni noma sana mwanangu. Alizungumza pale Mudrik na huku alikuwa anaonyesha na jinsi gani alivyokuwa anakubaliana na mapenzi hayo ambayo yalikuwa yanamuumiza kichwa kwa muda mrefu kweli kweli. Sasa ndo umeshachagua kuishi na jini huyo nje ya ndoto au? Aliuliza vile Bobu. Kabla Mudrik hajajibu, yule jini akatokea nyuma ya Bobu na kisha kumwonyesha ishara ya kunyamaza na kutoendelea kuzungumza mambo hayo. Kuna dada moja hivi nimetokea kumpenda sana. Nadhani huyo nikizungumza vizuri na jini wangu anaweza kunikubalia kuwa naye. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya Bobu abaki tu akiwa anamwangalia rafiki yake ambaye alikuwa ameshaanza kubeba majukumu mazito kuliko hata umri wake. Na sasa hivi ninahama pale ambapo nakaa na kuhamia Kinondoni kule, na umaskini ndio tunauaga kwa staili hiyo ndugu yangu. Maana ameniambia kwamba anatufungulia bonge moja la ofisi maeneo yoyote ambayo sisi tutahitaji, na atanunua matirio yote yanayohusiana na masuala ya uchoraji. Yani tunahama grade kutoka pale mpaka kufanya kazi ya international kabisa. So tumalizie tu wiki chache hizi za umaskini na kukaribisha utajiri chini ya udhamini wa Malikia Saila. Alizungumza vile Mudrik na kisha kulitaja jina la malikia huyo wa majini. Bobo alibaki tu akiwa anasikitika na kumwangalia Mudrik ambaye yeye kwa sasa alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa anajivunia kuwa na jini huyo. Kuhama kimya kimya kwa Mudrik kwenye nyumba hiyo kulileta mtafaruku katika moyo wa Tina pamoja na rafiki yake kipenzi Voni. Wote walikuwa wametokea kumpenda sana kijana huyo, lakini Tina alikuwa anaumia zaidi kutokana na kwamba yeye ndiye alikuwa amemkosa akiwa naye chumba kimoja, na huku wote walikuwa wamelala nusu uchi kabisa. Alikuwa anaamini kabisa kwamba huenda angebonjesha penzi lake basi asingeweza kuondoka na kwenda mbali naye. Sasa hivi alikuwa amebaki tu story na kuna maajabu tena ya kumrudisha mtu huyu ambaye alikuwa amekata miezi mitatu na huko vyombo vyake akiwa amevifungia tu chumbani mwake. Wakati wao wanamfikiria Mudrik, Mudrik alikuwa anakula bata tu na Mrs. Saira. Kila mtu aligeuza shingo kumwangalia Mudrik ambaye alikuwa anatembea na msichana mzuri sana kuliko anavyofikiria hata yeye mwenyewe. Saira alikuwa ni mzuri mno na kila vitu ambavyo mwanaume alikuwa anavihitaji kwa mwanamke, basi Saira vyote alikuwa navyo. Harufu nzuri ambayo ilikuwa inanukia kutoka kwenye mwili wake halisi wa msichana huyo ilikuwa inamfanya kila mtu aliyekuwa anapita karibu naye atamani manukato kama hayo, na sio wanaume tu, hata wasichana wenzake pia walikuwa wanavutiwa sana na harufu hiyo. Walitembea sehemu mbalimbali za starehe na kumfanya Mudrik kuishi maisha ambayo alikuwa anayaona tu kwenye TV wakiishi wasanii wa Bongo Movie, kutokana na usumbufu wa wateja ambao walikuwa na mahitaji kwa ajili ya kazi ya uchoraji kila mara. Aliamua kubadilisha laini na kutumia laini nyingine ambayo watu wachache waliokuwa na umuhimu kwake ndio walikuwa wanaifahamu. Ofisi kubwa iliyojengwa maeneo ya Msasani inayohusiana na uchoraji wa tatu na kazi nyingine mbalimbali za sanaa ilifunguliwa na kukusanya wasanii kadhaa waliokuwa wanaomba kufanya kazi hapo, na kulikuwa na duka kubwa ambalo lilikuwa limekusanya kazi mbalimbali za sanaa za urembo wa maofisini pamoja na manyumbani. Mwezi mmoja baadaye, jumba hilo likaanza kujulikana kwa sababu matangazo ya kutosha kwenye kila kituo cha matangazo yalikuwa yanatolewa na kuwafanya baadhi ya watu matajiri na wale wanaopenda kazi za sanaa pia kufika hapo kwa ajili ya kununua picha kwa bei ghali kutokana na hadhi ya duka hilo. Bobu pamoja na Mudrik wao walikuwa ndio wasimamizi, na mara moja moja walikuwa wanachora michoro yao na kuiuza kwa sababu tu walikuwa wanapenda sana kufanya hivyo. Ile pesa iliyokuwa ikiingia hapo iliwatosha sana kuwabadilisha maisha yao kwa muda mfupi. Ile pesa waliokuwa wanaipata kupitia duka hilo iliwatosha sana kubadilisha maisha yao kwa muda mfupi kabisa. Na kupongeza sana ndugu yangu kwa kuweza kuwa na Saira. Saira ni jini mzuri ambaye anapenda kwa dhati kabisa. Maana majini wengi mimi ninavyojua huwa wanarudisha watu nyuma kimaendeleo. Lakini Saira ameweza kutufanya tumekuwa matajiri kwa muda mfupi, na tena wala hajanibagua na kukufanya ufanikiwe wewe tu. Najivunia sana kuwa na rafiki kama wewe, alizungumza vile Bobu alipokuwa kwenye viti virefu akipata kitu roho inapenda.
Hata mimi mwanzoni nilikuwa najua kwamba nimeingiwa na nuksi kwenye maisha yangu, lakini sasa hivi najiuliza ni kwa nini Saira hakuja mapema katika maisha yangu. Alizungumza vile Mudrik huku akiwa na tabasamu mwenyewe tu. Muonekano mpya wa Bobo pamoja na Mudrik ulikuwa ni wa kuvutia na levo zao zilikuwa sio levo za kawaida kabisa. Walikuwa wamevaa nguo za gharama kubwa mno. Kila kona waliokuwa wanapita walikuwa wanajihisi kwamba walikuwa wanastahili kuishi maisha hayo muda mrefu sana. Katika pitapita zao walikutana na watoto wa Kinyarwanda wawili waliokuwa wanapata upepo kwenye ufukwe wa bahari bichi. Waliosogelea na kisha kuwasalimia warembo hao waliokuwa wanafanana sana. Waliitikia salamu hiyo na huku walikuwa na tabasamu tu wenyewe. Warembo mnaonekana nyinyi kwamba ni mapacha bila hata kuuliza eh? Aliuliza pale Bobo mara baada ya kuwasogelea wale Wanyarwanda. Wala hujakosea kabisa, walijibu wote kwa pamoja. Majina yenu tafadhali? Aliuliza pale tena Bobo. Mimi naitwa Juliet na huyu hapa anaitwa Juliana, alizungumza vile pacha moja aliyekuwa anaonekana mchangamfu kuliko mwenzie. Wow, majina mazuri sana. Mnaonaje mkajumuika na sisi kwa siku ya leo mkatalii mji vizuri? Aliuliza vile Bobo, na wale mapacha waliangaliana kwanza. Sawa, waliitikia vile mara baada ya kuangaliana na kuangalia tena kina Bobo pamoja na Mudrik ambaye muda wote walikuwa kimya tu. Walinyanyuka na kuwafuata kina Bobo ambao walikwenda moja kwa moja kwenye gari yao waliokuja nalo pale aina ya Arteza rangi ya silver. Walitoka pale jioni hiyo na kwenda moja kwa moja Serena Hoteli. Walishuka wakiwa pamoja na wasichana wale warembo. Walienda kwenye ukumbi ambao walikuwa na live band na kupata chakula cha jioni, na huku walikuwa na enjoy sana mziki mzuri ambao ulikuwa unapigwa hapo na bendi ya hoteli ile. Mara baada ya chakula kile, Bobo aliinuka na kwenda kuchukua vyumba. Akarudi pale na kukuta Mudrik akiwa anaendelea kukata kilevi kikali ambacho hiki alikuwa amekiagiza, na huku mtoto mmoja wa Kinyarwanda alikuwa anaendelea kumpetepete pale pale ambapo alikuwa amekaa. Jamani, sasa ni muda wa kupumzika eh? Mudrik, basi twende ukapate burudani za kibinadamu wewe, alizungumza pale Bobo, na huku alikuwa anaashiria kimea kilikuwa kinaanza kumpanda taratibu. Walisaidiwa na wahudumu wa pale na kupelekwa kwenye vyumba vyao. Bobo aliingia na Juliet na Mudrik aliingia na Juliana. Uchokozi wa Juliana ulimfanya Mudrik asahau kila kitu kilichokuwa kinamzunguka katika maisha yake ya kawaida, na alikuwa amesahau kabisa masharti ambayo alikuwa amekubaliana na malkia wa majini Saira. Sauti ya Saira ilikuwa inamjia mara kwa mara katika ubongo wake, lakini yeye alikuwa anazidi kupata denda tu la mtoto huyu ambaye alikuwa amemchanganya akili kweli kweli. Kwa nguvu ya kinywaji ambayo ilikuwa imechanganyikana na hisia kali za mapenzi zilizokuwa zinakuja mbele yake, akajikuta akiwa anavunja mpaka mipaka ya jini huyo na kumwingilia msichana huyo wa Kinyarwanda. Wakati akiwa juu ya kifua cha msichana huyo, Saira alikuwa anaumia sana huko mbali alipo na kuanza kutokwa na machozi tu. Alipandwa na hasira sana na kutamani kwenda kule kule ambako Mudrik alikuwepo. Sasa alibadilika na kuwa na sura ya kutisha sana, tofauti na ile ambayo Mudrik alikuwa anamuona nayo siku zote. Alimfuata Mudrik kwenye chumba ambacho alikuwa anafanyia uhusika wake na kupiga ukelele mkali ambao uliwastua wote wawili. Sura hiyo ya kutisha ilimfanya msichana huyo wa Kinyarwanda azimie pale pale. Hapo ndipo sura ya Saira ikarudi kama kawaida, na huku ilikuwa imeloa machozi ya damu. Umeamua kuniumiza makusudi? Aliuliza vile Saira kwa hasira kweli kweli. Pombe zote zikaruka na kujikuta akiwa anatetemeka sana. Mudrik hakujua kabisa akimbilia wapi zaidi ya kujisogeza mwisho kabisa wa kitanda hicho. Naomba nisamehe sana Saira, sio mimi, ni pombe tu zilizonifanya nikusaliti, alizungumza vile Mudrik, na huku jasho zito lilikuwa linamtiririka muda ule. Na huwezi kuniambia kwamba ni pombe ili hali wakati mnatoka na wasichana mlikuwa wazima kabisa wenye akili timamu. Unakumbuka nilikwambia kitu gani wakati nakupatia moyo wangu na kukupatia siri zangu zote ambazo nilikuwa nimezificha kwa muda mrefu? Aliuliza vile Saira kwa hasira na sauti ya mikwaruzo hivi. Nakumbuka ndio, lakini kwa sasa ndio nimeshakukosea. Naomba unisamehe sana Saira, alikuwa analalamika vile Mudrik. Siwezi kabisa kukusamehe, alizungumza vile Saira na kuruka kwenye kitanda hicho. Pale pale alianza kutoa ulimi mrefu kama wanyoka. Ulikuwa unatisha kweli kweli na kumfanya Mudrik azidi kujibanza huku akiwa analia tu. Naomba usiniue, naomba usiniue tafadhali Saira, alikuwa analia vile Mudrik, na huku alikuwa anaomba msamaha kwa jini huyo. Alifumba macho kusudi asishuhudie roho yake ikiwa inatolewa. Alikuja kustuliwa na kitu kikiwa kinamrukia kama maji fulani hivi. Alipofumbua macho kiuoga, alikuta damu zikiwa zinaruka na kuchafua kitanda hicho, na huku malkia wa majini Saira Alikuwa anaendelea kumnyonya Juliana kwenye shingo yake kupitia ulimi wake huo ambao ulikuwa na mirija ya kuvuja damu. Alitoa mirija ile na kisha kumwangalia Mudrik kwa macho makali sana na kupiga kelele ambazo zilikuwa zimemshtua sana Mudrik na kuona kwamba zamu yake ya kuuliwa ilikuwa imeshafika. Alikuwa anatamani hata kusali sala ya mwisho, lakini aliona pia kuwa hataweza kuimaliza kwa jinsi Saira alivyokuwa na hasira naye. Saira alimwangalia tu Mudrik na kuondoka zake kwa hasira na kumwacha pale pale. Makelele yake yalisikika na watu wengi waliokuwepo. Makelele yale ya Saira yalisikika kwa watu wengi wakiwepo wahudumu waliokuwa wamefika pale. Walishika vichwa vyao tu kutokana na jinsi chumba hicho kilipokuwa kimetapakaa damu. Da. Alikuja pachake na Juliana na kisha kupiga kelele. Watu walienda kumsaidia Mudrik ambaye alikuwa anatetemeka tu pembezoni mwa ukuta. Walimsaidia na kumtoa huku waandishi wa habari walikuwa wanaendelea tu kupiga picha tukio hilo, na wakawa wanazuiwa kumhoji Mudrik kwa sababu alikuwa kama amedata wakati ule. Mara baada ya muda askari walimchukua na kisha kuchukua maelezo kutoka kwake Mudrik. Kwa unataka kusema kwamba aliyefanya mauaji sio binadamu wa kawaida? Aliuliza vile mmoja kati ya askari hao waliokuwa na mhoji Mudrik. Ndiyo, kwa sababu alinyonya shingoni na damu nyingi sana alizinyonya yeye, na zingine zikaruka na kutapakaa pale kitandani kama ambavyo mliona. Alizungumza vile Mudrik, na huku wale askari walikuwa wanavuta picha kama vile walikuwa wanaona hivi. Alitoa maelezo ya kutosha na kuruhusiwa kupisha uchunguzi. Tangu siku hiyo Mudrik hakumuona wala hajawahi kabisa kuisikia harufu ya Saira tena. Kila siku watalii walikuwa wanaanza kupungua kununua kazi kwenye duka lao. Hata wachoraji wengine wakaanza kuhamisha kazi zao na kuona kwamba jumba hilo sasa lilikuwa limeanza kupoteza thamani yake. Miezi 6 baadaye walilazimika kufunga duka kabisa na kutaka kuuza jumba hilo ili wagawane pesa, kwa sababu lilikuwa sasa halina faida tena kwao. Mudrik pamoja na Bob walikubaliana kuuza jumba hilo na wakapata pesa shilingi 220. Milioni 100 alichukua Bob na zilizobaki zote alichukua Mudrik. Walitengana na kila mtu alienda kufanya kazi zake. Bob alihama mji wa Dar es Salaam na kuamua kurudi kwao Mwanza na kwenda kufanya biashara. Mudrik alibaki Dar es Salaam na kwenda kupanga apartment maeneo ya Mikocheni. Hakuna alichokuwa na kiwaza tu kichwani mwake zaidi ya kustarehe tu na wanawake. Mawazo ya kwamba hizo pesa zilikuwa na mwisho yalipotea kabisa, na wazo la kutembea na wasichana wa kila taifa ndilo lilikuwa linakuja kichwani mwake Mudrik. Alikuwa anawaza vitu ambavyo alikuwa anaviota maishani mwake na hakuweza kabisa kuvifanya wakati ule. Basi aliona ndio muda wa kuvifanya vitu hivyo ambavyo awali alikuwa anaviota tu kwenye ndoto. Alikodi ndege mpaka kisiwani Zanzibar na kwenda kula raha Forodhani, na miezi 6 baadaye Mudrik alifilisika kabisa. Hela alizobakiwa nazo hakuweza kabisa hata kulipa apartment. Sasa aliamua kwenda kupanga chumba kimoja maeneo ya Msasani, na pesa alizobakiwa nazo hakuweza kununua vitu vya ndani kwa mkupuo. Sasa alikumbuka kwamba alikuwa na vitu vyake ambavyo alikuwa ameviacha nyumbani kwa kina Tina. Alifunga safari mpaka kule nyumbani kwa kina Tina. Samahani jamani, nilikuwa naulizia wenyeji wa nyumba hii, sijui nitakuwa nimewakuta, aliuliza vile Mudrik mara baada ya kufika nyumbani kwa kina Tina na kukutana na sura nyingine kabisa. Hii nyumba wenyewe wameshaiuza miezi 6 iliyopita. Sasa sijui ulikuwa nawaulizia wenyeji wapi tena, maana kwa sasa sisi ndio wamiliki wa nyumba hii hapa, alizungumza vile baba mwenye nyumba ambaye alimkaribisha vizuri tu mgeni huyo. Kwani kuna tatizo? Aliuliza tena yule baba mwenye nyumba huyo mara baada ya kuona Mudrik alikuwa ameishiwa nguvu kabisa na huku alikuwa ameshika kichwa tu. Mimi nilikuwa ni mpangaji humo ndani na inapata mwaka na miezi kadhaa sasa sijakanyaga hapa, na nambari yangu nilibadilisha, kwa hivyo kutokuwa na mawasiliano hata na kuwajulisha ni wapi nilipo ndo kumefanya nisifike tena hapa mpaka leo hii. Kwa hivyo najilaumu sana mwenyewe kwani niliacha vyombo vyangu vyote kwenye chumba changu hiki hapa, alizungumza vile Mudrik, na huku alikuwa anamwangalia mwenye nyumba huyo ambaye naye alikuwa anamtazama kwa umakini tu kumsikiliza. Ndio hivyo bwana, wamehama na hakuna chochote chao hata kimoja ambacho wamebakisha hapa. Wasivyohitaji walivichoma moto tu, alizungumza vile mwenye nyumba huyo na kisha kumfanya Mudrik aage pale pale. Muda ulizidi kwenda. Aliamua kwenda kununua godoro kwa sababu ndio kilikuwa ni kitu muhimu sana, angalau aweze kuweka ubavu wake tu. Wakati anakwenda kununua godoro, alipita maeneo ya Pansha na kukumbuka enzi walizokuwa wapo yeye pamoja na Bobo pale wakichora watu, na huku alikuwa anaridhika na kiwango cha pesa ambacho alikuwa anapata kila siku. Alifika maeneo ya Msasani alipokuwa amepanga na kisha kulitupa godoro hilo chini na kujilaza pale pale.
Kila kukicha ndipo pesa kidogo ambazo alikuwa nazo zilikuwa zinazidi kuisha, na kiwango cha kuingiza pesa nyingine ilikuwa ni kidogo kupita maelezo. Alikuwa anatamani kurenew nambari yake kusudi apate oda kutoka kwa watu watakaompigia, lakini hakuwa na namba 5 za kuirudisha nambari ile. Hakuwa na kitambulisho chochote kile, vyote vilikuwa vimeondoka na maji kibiri kile cha mafuriko. Kuna muda Mudrik alikuwa anawaza sana ni kitu gani afanye kusudi aweze kujikwamua katika hali ngumu ya maisha ambayo alikuwa nayo, lakini hakuwa na jibu kabisa. Aliamua kupangisha chumba chake ambacho alikuwa amelipia kodi na yeye kupanga chumba kingine ambacho kilikuwa na giza huko Kigogo. Watu waliokuwa wakimjua Mudrik walibaki tu wanamshangaa, na wengine ambao alikuwa kila nao bata walikuwa wanamsikitikia tu. Maisha yalizidi kuwa magumu sana kwa Mudrik, na huku dili la kuchora lilikuwa limeingia mdudu. Hakuna ambaye alikuwa akimkumbuka kwa kumpatia kazi yoyote ile ya kuchora. Aliandaa bango lake na kisha kwenda kulibandika pale kijiweni kwake kwa mwanzo. Akarudi pale akiwa peke yake kusudi kuhangaika kama anaweza kuambulia chochote. Tayari watu walikuwa wameshasahau kabisa kama huduma hiyo ilikuwa inapatikana pale. Alisha kuhesabia tu watu asubuhi mpaka jioni bila kuingiza hata shilingi 100. Kuna wakati alikuwa anajiona ni mjinga mno. Yaani kitendo chake cha kusaliti penzi la jini huyo, alikuwa anajiona kwamba alikuwa ni mjinga, lakini kuna muda alikuwa anamlaumu sana malkia wa majini huyo kuja kwenye maisha yake na kumnyima uhuru wa kufanya mambo yake kwa uhuru. Sasa hata kula yake ilianza kuwa ya shida Mudrik. Hakuna aliyekuwa anamkopesha wala kumwamini kutokana na madeni ambayo alikuwa nayo. Hakuna msichana yoyote ambaye alikuwa anaweza kumsogelea tena. Wote walimkwepa kama ukoma na hakuwa na mvuto tena kama ule ambao alikuwa na mwanzo. Alikuwa anahisi kwamba nyota yake ilikuwa imezimika na haitoweza kuwaka tena. Ugumu wa maisha ndio ulimfanya Mudrik aende dukani na kununua sumu ya panya. Alijifungia ndani kwake na kuangalia juu kwa muumba wake. Aliona kwamba hana thamani tena kuendelea kuishi hapa duniani. Aliona kwamba ni bora yakatishe tu maisha yake kuliko kuendelea kuteseka bila msaada wowote kutoka kwa mtu yoyote, mbali yeye kuwasaidia watu wengi enzi hizo. Alikuwa anahisi dunia nzima inamchukia na imeanza kumtenga. Aliandaa maji ya kusukumizia vidonge ambavyo alikuwa amevipata, aliviponda na kuwa unga kabisa. Wakati akiwa na akili ya kunywa sumu ile kusudi afe, ghafla akajikuta moyo wake ulikuwa unakataa kabisa kufanya vile. Mikono ilikosa nguvu kabisa na hofu ya sumu hiyo ilimuingia na kuona kwamba anaweza kujaribu kufanya kitu ili aweze kujikomboa kwenye hali tete ambayo alikuwa nayo. Usiku uliingia na huko Mudrik alikuwa anashindwa kabisa hata kupata usingizi kutokana na njaa ambayo alikuwa nayo. Alijua kwamba maisha yake yalikuwa yameharibika kwa sababu ya jini ambaye alikuwa amekiuka tu masharti yake kwa kulala na msichana mwingine tofauti na wale ambao alikuwa amemwambia. Aliamka tu usiku ule na kukaa na huku giza lilikuwa linamfanya auone usiku ulikuwa ni mrefu kweli kweli. Aliwasha mshumaa wake na kisha kutulia. Alikuwa anawaza maisha ambayo alikuwa anaishi mwanzo. Yalikuwa na maisha ya kushangaza sana na ya kumfanya aone kwamba kwa hatua ambayo alikuwa amefika hakuwa ameshuka kimaisha, bali alikuwa ameporomoka kabisa. Mara baada ya kuona kwamba alikuwa anamaliza mshumaa na hakuna uhakika wa kununua mwingine tena siku ya pili, alizima mshumaa ule na kujilaza, japokuwa usingizi uligoma kabisa. Na hata mara baada ya kutafuta kwa kuyafumba macho yake bado usingizi uligoma kabisa. Asubuhi na mapema alifungua mlango wake na kisha kutoka nje kuangalia kama angeweza kupata chochote hata cha kufungua kinywa. Alijisancha mfukoni, japokuwa alikuwa anajua kabisa kwamba mfukoni humo hakuna hata shilingi 5. Alishusha pumzi ndefu na kuingia mtaani aangalia kama anaweza kupata tenda ya kuchora. Akiwa na njaa kali ya toka siku iliyopita, ndipo alipokumbuka kwamba kuna rafiki yake ambaye alimtenga siku nyingi sana, lakini kwa sasa alikuwa na haja ya kumtafuta tena, japokuwa mwanzoni alikuwa anaona aibu kumfuata. Alifika kwenye nyumba hiyo na kisha kukaa kwa muda bila kugonga hodi mpaka wenyeji walipofungua mlango na kukutana naye. Samahani, nitakuwa nimemkuta Rama? Aliuliza vile Mudrik mara baada ya kumsalimia mtu huyo ambaye alikuwa amefungua mlango. Rama yupo ndio, alijibu vile mtu huyo na kisha kumfungulia mlango. Mudrik alitulia tu pale sebuleni wakati ule mtu aliyemfungulia mlango akiwa anaenda kumuita Rama ambaye huyu alikuwa chumbani kwake tu muda ule. Do, Wizard, huo ndio walikuwa ni mshangao waliotoka kwa Rama uliomfanya Mudrik aone aibu kabisa. Naomba nisamehe sana ndugu yangu. Maisha tu haya ndio aliyotufanya tutengane mimi pamoja na wewe, alizungumza pale Mudrik. Rama alitabasamu na kumwangalia Mudrik. Alikuwa amedhoofu mwili sana na nguo ambazo alikuwa amevaa zilikuwa zinaonyesha wazi kwamba maisha yake yalikuwa yamemchapa kisawasawa.
Naomba mletee chai, maana ndugu yangu huyo mpaka akamatike huko mtaani ndo anaonekana kwangu hapa, alizungumza vile Rama na kumpiga kijembe kidogo Mudrik. Mudrik alitengewa chai na kisha kukaribishwa. Alishukuru sana kwa kuwa alikuwa na njaa sana muda ule. Mara baada ya kunywa chai akarudi tena kwa rafiki yake huyo ambaye daima huwa anamsaidia, na alikaa kwenye kiti tu. Angekuwa ni mtu mwingine nisingeenda kabisa kwake Rama, lakini kwa sababu wewe ni ndugu yangu na nishaharibu, basi nikaona hata kama utanitukana, lakini uweze kuniacha ndugu yako nidhalilike kwenye ulimwengu huu uliojaa kila aina ya uchafu, alizungumza vile Mudrik walipokuwa sebuleni tena kwa mara nyingine wanazungumza. Mimi wanakuombea amani kila siku, lakini shida yako wewe una mawenge sana wewe. Naomba umebadilisha, hutaki ndugu zako tukutafute. Alikuwa anazungumza vile Rama. Naomba nisamehe sana ndugu yako, dunia hii imenihadaa ndugu yangu, alizungumza vile Mudrik. Yameshapita hayo, labda useme tu una shida gani, maana najua huwezi kunitafuta bila kuwa na shida, alizungumza vile Rama. Ni kweli kabisa kaka, nina shida ndugu yangu, yaani nina madeni na hata sijui nitayalipa vipi, lakini pia kule kijiweni kwangu kule hakuna dili tena. Yaani kiufupi fani yangu imeshindwa kabisa kunitatulia umaskini ambao niko nao, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Rama acheke kidogo. Maisha ni kama kioo Mudrik. Ni wachoraji wangapi waliotoka na hivi sasa wanaishi nchini Marekani na nchi nyingine na wanaingiza pesa nyingi tu, lakini wewe hujui thamani ya kipaji chako, na ndio maana unaweza kusema hivyo kwamba fani yako imeshindwa kabisa kukuokoa kwenye umaskini. Lakini pia kuna kipindi ulifanikiwa sana wewe na kuishi vizuri. Sema tu wewe uliwaendekeza wanawake na sasa hivi unasingizia kwamba kipaji chako ndio kimeshindwa kukusaidia. Jilaumu mwenyewe ndugu yangu, acha kukilaumu kipaji chako, alizungumza vile Rama na kuingiza mkono mfukoni na kuchuma pochi yake na kuhesabia kiasi cha shilingi 70,000 na kumkabidhi Wizard. Sio kwamba nakupatia hizi pesa kwa sababu nina pesa nyingi, lakini huwa siwapendi watu tegemezi. Naamini kwamba utajua ufanye kitu gani ili urudishe mtaji wa rangi na penseli. Hiyo ndo kazi ambayo alikupatia Mungu na utatoka kwenye kazi hiyo hiyo, alizungumza vile Rama. Nimekuelewa sana kaka na nakushukuru sana kwa msaada wako, alizungumza vile Mudrik na kuzipokea pesa zile. Mara baada ya maongezi hayo ya hapa na pale, Mudrik aliaga na kisha kuondoka. Sasa angalau alikuwa amepata nguvu ya kuwaza na kuwazua zifanyie nini zile pesa ambazo alikuwa amepewa na rafiki yake. Alienda kulipa madeni yake kwenye duka la jirani, angalau sasa awe na amani hata ya kuingia ndani kwake, maana kila siku alikuwa anamvizia mpaka mwenye duka afunge duka ndio yeye aingie chumbani mwake. Asubuhi alienda dampo kwa rafiki yake Adamu, lakini kwa bahati mbaya alimkosa. Akarudi nyumbani na kuwaza afanye kitu gani ili hicho kiasi kilichobaki aweze kufanya kitu cha kuzalisha pesa zaidi. Wakati akiwa anawaza na kuwazua, alipata wazo la kuchora picha iliyokuja ghafla kichwani mwake. Alichukua bango ambalo alikuwa nalo ndani mara baada ya kukosa mteja kwa muda mrefu huko Pancha. Sura ya huyo dada ambaye alikuwa anataka kumchora ilimjia kabisa kichwani mwake, na mawazo yote ya shida zake akayaweka pembeni na kuanza kuichora picha hiyo kwa hisia kali bila kuangalia popote pale. Uhodari wake katika uchoraji ulimfanya mchore msichana mzuri sana kiasi cha kwamba hata yeye mwenyewe alitoa macho kana kwamba hakuwahi kabisa kuchora picha nzuri kama hiyo. Aliamua kuiongezea na kuchora na vipepeo pembeni ili kuleta radha zaidi. Yani hapo ndipo alipojikuta akiwa na tabasamu sana mara baada ya kuiangalia picha ile. Akajikuta hata analala bila kula chakula cha usiku siku ile, wakati alikuwa ameshakinunua kabisa kwa jinsi ambavyo alikuwa amejawa na furaha kuiangalia picha ile. Aliamka asubuhi na kisha kuangalia kile chakula ambacho alikuwa amenunua jana na kuona kwamba kilikuwa sawa kabisa. Alienda kupiga mswaki na kurudi ndani. Alikula chakula na huku alikuwa anaendelea kuiangalia picha ile ambayo ilikuwa inampatia faraja ya moyo. Ni bora mapenzi yangu kwa sasa niyaweke kwenye picha hii tu, na sio niyaweke kwa wanawake ambao wanakupenda wakati una pesa tu. Ukiwa hauna pesa hawakupendi. Alizungumza vile peke yake Mudrik na kuiangalia picha ile kana kwamba ilikuwa inamsikia hivi. Mara baada ya kushiba alichukua ile picha na kutoka nayo nje ya nyumba ile. Alikaa nayo na kisha kuitazama. Hata yeye mwenyewe alikuwa anaiona kwamba ilikuwa ni ajabu sana kwamba ni kwa nini alikuwa ametokea kuipenda picha kiasi kile. Kila mtu aliyekuwa anapita pale nje alikuwa anafika na kisha kuishangaa picha ile. Watu wengi walikuwa wanakiri sana uwezo na ubunifu wa Mudrik katika kuchora ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu picha ile ilikuwa inamvutia kila mmoja. Hivi huyu msichana ni wa taifa gani aise?
Aliuliza vile Mangi mmoja aliyekuwa anauza duka lake karibu na pale ambapo Mudrik alikuwa anaishi. Ni mimi mwenyewe tu nimemchora na ID hata sijui nilitoa wapi, lakini anafanana kabisa kama ni msichana wa Belgium hivi, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Mangi ashangae zaidi. Yaani kumbe wa Belgium ni wazuri kiasi hiki? Aliuliza vile Mangi, na huku alikuwa na utathmini uzuri wa picha ile na mtu halisi ambaye ni kama alikuwa anamuona hivi. Mangi bwana, sasa hii si picha ya kubuni tu rafiki yangu au? Sina uhakika kama ni wazuri kama hivi ambavyo unasema, lakini baadhi yao ni wazuri zaidi ya hii picha, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Mangi atabasamu tena. Unakunywa soda gani ndugu yangu? Bwana umechora mpaka naona kwamba huyu mtu yupo kabisa na umetumia picha yake kuiingilizia, alizungumza pale Mangi, na huku alikuwa anaonyesha hatani kabisa kwamba alikuwa anatoa ofa ya soda kwa uzuri wa picha ile. Hapa ukinipatia stoni tangawizi ya baridi utakuwa umenisuza sana nafsi yangu Mangi, alizungumza pale Mudrik na kumfanya Mangi afungue friji lake na kutoa soda hiyo ambayo alikuwa ameagizwa, akarudi nayo na kisha kumkabidhi Mudrik. Nashukuru sana Mangi ase, alishukuru vile Mudrik na kuanza kunywa soda hiyo ambayo alikuwa anaipenda sana. Je, kuna siri gani kwenye mchoro ule ambao ulikuwa unaonekana kumpendeza kila mmoja? Na sio kila mmoja tu, hata yeye pia Mudrik ambaye alikuwa ameuchora. Ulikuwa ni mchoro ambao ulikuwa unatokea kumpatia faraja kubwa mno kila akiuangalia. Alikuwa anaona kama kuna mtu kabisa yuko naye, lakini kumbe ilikuwa ni picha tu ama ni mchoro tu. Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.